Tutawapiga, tutavamia kituo cha polisi, tutapiga polisi, tutachukua bunduki na tutawaua hata nyinyi. Hata nyinyi msikie uchungu wa kifo. Nyinyi wapigeni, mnataka kutumia bunduki.
Tukipata bunduki kama tatu hivi na tunaweza deal na hawa majamaa. Tukipata bunduki mbili tatu tukawa nazo kininja, tunaweza deal na hawa majamaa vizuri hao. Hawa polisi hao wanataka tutafute bunduki mbili tatu afu ndo tutadeal nao.
Kwanza hawa senge sio kusubiria hata Sabasaba.
Ndio wanatubeba ufala wakati sisi tunakuja hatuna silaha.
Hawa senge ni wa kuanzishia mapema, ni wa kuanzishia mapema. Yaani Sabasaba wanakuta wako katikati ya matukio. Yaani unawaanzishia mapema. Siri ya kumkaba, yani ya kumpiga adui yako ni kumwanzishia kabla yeye hajashtuka. Yaani ya Sabasaba mmeiweka zetu, tumeiweka eti kwamba sijui ndo hakuna. Ngojeni. Siku mbili tu, ngoja matukio tu mtayasikia. Yaani nitahakikisha yani natengeneza kitu ambacho hakijaeleweka. Maiza. Ah, Sabasaba ndo mnawasubiri. Hamna Sabasaba, unaanza nao mapema, Sabasaba inawakuta katikati. Ni vipi? Saba.
Wametuibia muda mrefu, wametuibia muda mrefu.
Saba unawachapa mapema.
Tumewavumilia. Basi tulikubali, tulikuwa tayari kuibiwa, tulikuwa tayari, tulikuwa hatuna shida. Sasa imefika tu mnaanza kudhulumu na roho zetu. Yaani mmetuibia rasilimali zetu, sasa hivi mnatudhulumu na roho zetu pia. Hapana, hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali.
Kaka Tony, nikuulize swali moja unijibu kakaangu. Hivi kazi ya polisi, hebu kazi ya polisi ni nini? Tuongelee polisi kama polisi, kazi yake ni nini?
Raia na mali zao. Hiyo ndo kazi yao.
Asante. Raia na mali zao.
Na ndo wamekula kiapo kwa ajili ya kazi hiyo.
Na amekula
Sio kumlinda rais, eti kazi yetu si ni kumlinda rais. Kuanzia lini?
kulinda raia na kazi.
Rais mwenyewe ni raia namba moja Tanzania hapa. Raia namba moja, na yeye ni raia pia kama tulivyo sisi.
Kwa hivyo kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zao. Je, wewe Tony, unajisikiaje polisi akipanda hapa juu anasema kwamba jaribuni mtoke tutawaua? Unajisikiaje kama polisi ambaye analinda raia na mali zao anapanda kwenye live anasema kwamba jaribuni mtoke tutawafira mikundu? Jaribu, hebu tafakari maneno.
Yaani mtu anakutishia maneno ya design hiyo kabisa, ni wazi kabisa anakuambia yani kikudaka tu na kufila. Yaani anaongea kabisa wazi hata haoni shida. Yaani ndugu zangu, yaani nchi imefika hatua mbaya nchi. Watu hawajui tu. Tumefika hatua mbaya sana.
Kwani jamani, samahani. Kwani kuna polisi amepanda hapa akaanza kutishia?
Yako hapa, yako hapo, unasema wanao comment hapo na kina nani?
Samahani.
Wengine ni polisi kabisa, watu wana elimu zao, yani wako hapo ni polisi kabisa.
Najua kabisa wengine ni polisi.
Wengine ni polisi, unadhani wanao comment hapo ni machawa tu emi.
Unajua vizuri.
Ni polisi kabisa, mtu amepewa anajua sheria ya katiba, kazi yake ni kumlinda raia, lakini anasema kwamba jaribuni mama mitano tena. Kwa sababu wanalipwa mishahara, wamepewa, wengine wameongezwa hadi vyeo kwa kuua. Yaani nchi ambayo peke yake mtu, yani watu polisi na watu wanaongezwa vyeo. Yaani ni nchi ajabu. Nchi ya ajabu. Eti polisi anaua anapewa anaongezwa cheo. Wewe ni nani? Wewe ni afisa.
Trump hapa duniani kila mtu amekuja kivyake. Hata hao polisi walikuja kivyao, hawakuja na Samia duniani hapa. Na siku ya kuondoka wataondoka kivyao. Hicho kitu wakijue kabisa. Yaani kama mlivyokuja wenyewe, siku ambayo mnakata roho, mnavuta pumzi yenu ya mwisho, mtaondoka wenyewe hivyo hivyo. Hamtaondoka na Samia. Mimi nawahakikishieni. Mimi nawahakikishieni. Hata Samia mwenyewe siku ambayo anaingia kaburini, hataondoka na polisi. Hataondoka, ataondoka peke yake. Jamani, yuko wapi nani sasa hivi? Yuko wapi huyu nani huyu? Ayatollah Ali Khamenei. Si ameua waandamanaji karibia 20,000 na ngapi kule kwao? Mwanzoni mwa mwaka huu kaua waandamanaji zaidi ya 20,000 na sasa hivi kafa peke yake, nchi yake inaendelea. Jeshi lake bado lipo, mawaziri wake wapo, yeye kashakufa. Huo ndio utaratibu wa dunia jinsi ulivyo, utakufa peke yako. Hutakufa na yule ambaye unamtumikia sasa hivi unamuona kama Mungu mtu. Siku ya kuondoka unaondoka mwenyewe. Na siku utakapokuwa unapata majuto kwenye moyo wako unapata mwenyewe. Mwenyewe. Na niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, siku unapokufa, yani kila uovu unaofanya siku unapokufa utakurudia kwenye kichwa chako kama kompyuta. Wanasayansi walifanya utafiti wakasema ni kama kompyuta, kumbukumbu zinakuja kila uovu. Yani kama uliua mtu, siku ambayo unakata roho, kumbukumbu inakujia kama kompyuta. Walifanya utafiti wazungu wakathibitisha kabisa kisayansi. Kisayansi kama siku unayokata roho, kumbukumbu zako zote zinarudi kama kompyuta, zote zote, mambo maovu uliyofanya, majuto uliyofanya duniani uliyopita katika maisha yako ya kawaida, yanakujaga ile siku ya mwisho. Unakufa kifo cha majonzi, unakufa kifo cha masononeko, unakufa yani. Hey, ndugu zangu, tendeni wema, tendeni wema mkiwa bado mpo hai, tendeni wema mkiwa bado mpo hai.
Asante.
Nyie polisi, tendeni wema mkiwa bado mpo hai. Hamtakufa na Samia, mtakufa peke yenu. Kaka, endelea kaka Trump.
Mimi nishasema hivi, ni wanaume kamili na wanajiamini. Kama kwetu tumezaliwa Tanzania hii na tupo hai kakatona, Mungu atuweke hai, utekaje utaendelea. Yaani tutanyoshana rafiki yangu, tutanyoshana. Mimi nishaweka wazi kabisa, nishatoa hadi sadaka kabisa. Tutanyoshana. Yaani tutanyoshana tu kwa sababu ili taifa lina watu, lina wanaume, lina wanawake, lina watoto, lina watu milioni 60, milioni 50. Tuseme milioni 57 mlio watu tarehe 29, kwa hivyo wamepungua. Idadi imepungua, tumepunguza watu tayari. Acheni utekaji. Alafu kilicho nyuma kilicho nyuma zaidi Tony, eti miili iliyopatikana ina miaka 10. Yaani miili haijaoza, mwili bado ni mzima.
Sio anatuchukuliaje jamaa? Sio hivi wanatuchukuliaje? Wanatuchukuliaje?
Ai, mambo mengine ya kucheka kini anaumiza sana. Hivi nyinyi mnajua uhai wa mtu na ulivyo wa thamani kweli? Mungu anavyoheshimu uhai wa mtu. Unajua kweli Mungu mwenyewe anavyoheshimu uhai wa mtu. Unajua kweli Mungu anavyoheshimu uhai wa mtu kweli? Mungu mwenyewe, Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu anaheshimu uhai wa mtu. Nyinyi mnaua watu. Ah, huyu nani anaripoti account huyu mpumbavu? Ni kublock moja, ni kupiga block moja ya hakika ya mwaka. Saba saba tupo road wanangu, nataka nimalize hapo maana tena hasira nyingi sana. Alafu kaka Tony kwambia kitu moja, usiogope kufa. Nilikuwa naangalia zile klipu zangu, zile klipu za mauaji, nikamwona kijana wa miaka 12 amepigwa risasi, nikajiita mkutano, nikajua swali moja. Huyu kijana aliingia barabarani kufanya nini? Nikapata jibu kwamba ni kijana ni mzalendo, aliingia barabarani akidai katiba mpya. Sasa mimi nikajua swali moja, mimi na watoto wawili wa kiume. Kumbe hata mimi nikifa hakuna hasara. Yaani mimi hata nikifa sioni hasara. Mimi nimeoa, nini ambacho sijaifanya kweli? Ni starehe, nimefanya starehe zote, sioni hasara mimi hata nikifa. Sioni hasara. Sioni hasara. Ona majinga yanasema tunakuja tukufiri. Yaani mauaji tu yanaweza tu makalio wanaume. Yamekula makalio wanaume hadi yananuka mbora yakitembea. Yamekula makalio wanaume sasa yanatembea tu yananuka tu mavi. Mapumbavu majinga majinga tu. Yanaweza tu, yani yanaweza tu ujinga tu. Tutakufira, tutakufira, tutakufira. Tutakufira. Hata yana aibu. Mapumbavu majinga. Yameua watu kuwa. Mnatuletea ripoti kwamba mili na miaka 10. Nisiongee sana kaka Tony, mimi nataka nishue live, nataka niende mahali lakini ndio tunaambia jambo moja ni kwamba taifa letu hili Sabasaba tu, nione, jamani, nione ishara za Sabasaba hapo chini. Nione ishara za Sabasaba hapo chini. Nione ishara za Sabasaba hapo chini. Sabasaba, andika neno lolote kuhusu Sabasaba hapo chini. Asante sana. Naona Ali ameandika Sabasaba tunaingia wanangu. Sabasaba tunaingia saba. Nasoma comment. Tunatoka mami. Watu wazalendo ni wengi wa Sabasaba jamani. Waandikeni wajinyonge huko chini kwenye comment. Wafe kabisa na pressure. Wafe na pressure kabisa. Ni pia ni mshukuru sana Jacqueline, amekuwa ni mtu ambaye tap tap sana. Dada Shakini namuona pia Lea Feres amekuwa ni mtu wa tap tap sana. Namuona H2 Sabasaba tunatoka. Asante sana. Tunatoka Sabasaba. Hilo liko wazi. Na jambo lingine ni kwamba nasikia mmekuwa na vikao, idara za usalama zimekuwa na vikao vya kuzuia maandamano ya Sabasaba. Na mimi nasema hivi mra. Na mimi naachana na moja mra. Sisi tuko imara na tumejipanga na maandamano ya Sabasaba na hamwezi mkatutisha. Tisheni mama zenu, tisheni wake zenu. Hii nchi na wanaume. Unaelewa? Sio mnatembea tembea hizo bunduki zenu, mmepiga mamaski zile maski zenu mnatutisha mitaani. Official amesema Sabasaba tunatoka. Sabasaba tunatoka wanangu, supo barabarani Sabasaba tunatoka, tupo tumejipanga vizuri, tunatoka Sabasaba wanangu, sio? Ni hivi, acheni mauaji. Polisi, acheni mauaji. Lindeni Sabasaba tunatoka, na mnapojaribu kuoa wananchi Sabasaba mkiua. Weya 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 weya. Ngoja nisimame vizuri. Sio vitisho. Nasema hivi, polisi, askari, Sabasaba, mkijaribu kuoa waandamanaji na tunaingia barabarani tukiwa na maumivu, tukiwa na machungu, Ya tarehe 29. Hii. Hey. Yaani muwapige tu andamanaji. Tukakumbuka mauaji ya tarehe 29. Tukakumbuka jinsi mliwapiga watu risasi mkawatoa utumbo. Tunasema hivi, hizo bunduki zenu zitatumika. Hizo bunduki zenu zitatumika kuwaua. Tunajua kuzitumia. CMG tunajua kuzitumia. KK47 tunajua kuzitumia. CMG tunajua kuzitumia. Tutavamia vituo vya polisi na tutachukua bunduki. Hilo tuambieni ukweli. Yaani mkijaribu kuwapiga waandamanaji tena, kwa sababu tumeshajua nyinyi ni maadui, nyinyi ni majambazi. Nyinyi ni majambazi. Mchague mawili, kutuwekea ulinzi au fujo. Ni kwenu. Yaani mchague tu mangapi? Mawili. Mtupe ulinzi au fujo. Mambo ni mawili. Mchague mawili. Kutupa ulinzi au fujo. Saba saba ni hivi. Mchague mangapi? Mawili. Mtupe ulinzi au fujo. Na mimi nishawaambia hivi, mnaonitafuta. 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 Mimi nipo napatikana. Nipo napatikana. Sijapotea. Nipo napatikana. Nipo ninapatikana. Sijapotea. Nyewe mkiniona mbali piga tu risasi. Usinisogelee karibu. Don't try. Usisogee karibu yangu rafiki yangu. Nishawambia. Nishawambia. Mtajua panga ya mkule ni kusema nini mura. Wewe uweze ukanitisha rafiki yangu. Na siongea hapo kutafuta followers. Mimi nina uchungu wa nchi yangu. Mimi mura, yani unapomsogelea Trump anga. Hiyo nishawaambia. Nishawaambia rafiki yangu. Nishawaambia. Eti wewe ni usalama wa taifa. Haina shida. Mambo ni mangapi? Mambo ni mawili. Mambo ni mawili. Mambo ni mawili. Mtuwekee ulinzi au tupambane. Watanzania wanadai katiba mpya. Watanzania wanadai katiba mpya. Si papo kutafuta, hatupo kutafuta huruma rafiki yangu.
Tamu hivyo hivyo kanyaga, waambie aidha ulinzi aidha kuuana tu, yaani kichwa kwa kichwa, yaani kata kimoja tunakata 10, wakikata 10 tunakata 100, yaani mbio hizo ni hizo tu, yani hamna kurudi nyuma, hakuna kuchekea tena watu watulie tena watoto tena, no.
Period. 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 Period.
Kanyaga hapo Trump, kanyaga mbwa.
Period. Wachague mawili. Yaani kutuwekea ulinzi.
Na yule Mayele alikuwa anataka kukufira mkundu kumanina zake eti Mayele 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 mkundu.
Mimi hivi na mwana unavyoona mimi Trump, naweza kubali kwa sababu mwanaume aniinamishe chini ananifira, nimetulia.
Trump, achana naye. Si ndio nimekwambia, si ndio nimekwambia wale wanataka kinyeo tu, hawana lolote.
Yaani mimi kabisa Trump ni dame kabisa na
Wanataka kutia watu aibu. Yaani kwa mama yake Trump, mwanamume akitaka kuinamisha, piga mtu mpaka muone hapo. Yaani usiache mtu hapo.
hii nini? Hii nini?
Usionyeshe hiyo atakufungia. Hapo usiache mtu, kaba mtu mnyonge mtu tena mpaka atoe roho hivi kumanina mbele yako. Akufira.
Vipi tena mbona kimya hapo? Au umenifungia account?
Asanteni jamani, nawapenda sana Watanzania, nitakuwepo hapa, nataka nikupatie simu. Mimi nipo. Mimi hata wafunge akaunti sina shida, wafunge tu, mimi sina shida. Kwani kuna wamefunga ngapi? Wamefunga akaunti ngapi kwani? Sina shida.
Wakifunga zinafunguliwa zingine, kwani shilingi ngapi?
Mimi sina shida, tuna followers wa kutosha.
Kwa TRUM leo una mtoko. TRUM leo una mtoko, unatufungia live hapa una mtoko, sio?
Hamna, sina.
Mimi tunaenda kwenye mambo yetu baadaye. Acha TRUM aende mtoko.
Hamna, sikiliza Emi. Emi, Emi. Emi. Emi.
Naona kuna chombo. Naona kuna chombo huko nyuma kinapita.
Kama nimemwona mdada uko na nguo
Mbona umekiziba?
Ni ndugu zangu, hao ni ndugu zangu hao, tunaishi nao hao.
nyekundu.
Damwana ana promise ndio maana anafunga live.
Kama tunajua sisi dada zako tunapenda kukutania saa nyingine kidogo.
Hao ndio unaishi nao vijana. Jafu mvamie TRUM. Hebu hizo ona hizo sura,
Hao ndio majenzi, waambie sasa wako tayari kwa ajili ya 7-7. Ambao wako hapa na kofia mpaka machoni.
unamvamia TRUM.
Nawaaminia majenzi.
Haya bwana TRUM, ngoja tukuache. Haya TRUM, ngoja tukuache.
Acha TRUM aende akapumzike kidogo.
Ah, jamani.
TRUM unafunga sio?
Anaenda kunyosha kiuno.
Ah, wewe nataka
Anaenda kunyosha kiuno.
Haya baadaye kidogo.
hamna yani ya kwako mama, acha wivu. Mna wivu. Mimi nina bibi wangu mimi anayenipenda. Nina bibi wangu.
Hebu twende tu kwetu.
Nina bibi wangu anayenipenda tu mmoja na ananifanya napendeza hivi. Na bibi moja tu anayenifanya napendeza hivi. Moja tu, na sitamtaja. Siku moja nitawa surprise, one day nitawa surprise. One day nitawa surprise eh. Vita ni vita mra. Kuna kuogopa wapumbavu mra. Saba saba tupo road wanangu. One day nitawa surprise. Mbona vile nimenyoa hivi? Eh. Nani kuna mpenzi wangu mwenye anafanya napendeza hivi. Na sasa nikamtaja, ila one day one time Mungu akijibu maombi. Mungu akijibu maombi. Wanangu, si mngependa muone harusi yangu? Wangapi wangependa kuona harusi ya TRUM one day one time? Hebu nione kwenye comment hapo. Wangapi wangependa siku moja jamani waone TRUM eh. Wangapi wangependa?